Sasa nikamwambia ameenda mlimani, akasema mlimani wapi? Kuna maombi hapo? Hamna kitu chochote hapo. Mke wako, yani mke wako, yani kabla hata ya Mungu, mke wako kashakukataa, yani mke wako kashapiga mkasi. Unajua wakati mwingine Mungu anaona hata ukimuuliza anakuambia mke wako mwenyewe kashasema haikidhi viwango. Nikamwambia dada, mimi siogopi, mimi sasa hivi ndo kwanza nakula, yani nakula. Sasa we mke tu kashakukataa. Katika Mithali ile sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 19. Kwa hiyo jihadhari, jihadhari na marafiki ambao wakati wote akija kwako ni umbea tu. Hivi haunaga nyumbani kwako vyombo vichafu umpe aoshe? Hauna? Eh? Niwafundishe kuanzia leo. Akija mgeni, kama una mahindi nenda kamkaangie makukuru. Yale mahindi ya kukaanga. Alafu naambia mtumishi, karibu, endelea kutafuna tafuna wakati nafanya kazi. Yale akitafuna, unajua hawezi kula nani. Hawezi kula hata mara tatu mara nne, meno ameshauma. Unamwambia vipi, nikuletee na maji? Ili angalau akitafuna tafuna mdomo ukiuma, stori zitapungua, unajua. Kwa sababu anakuja kukunajisi. Maneno ananajisi, wapendwa. Hebu nisomee Mithali sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10.
Mwanangu,
Anasema, mwanangu,
wenye dhambi wakikushawishi,
wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
wewe usikubali. Wakisema, haya njoo pamoja nasi, wakisema haya njoo pamoja nasi, na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni.
Wakisema
Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote.
yeyote, ishi hapo hapo. Yeye anasema usiende kwa sababu na wewe ambaye hukuwepo na wewe utakuwa mhusika hata kama hujui. Hebu mwambie jirani yako usiwe kama ng'ombe, uwe mshtukaji. Yaani hata kama mtu sasa hivi una rafiki, jamani, mimi ndio nimeanza hilo somo. Hata kama una rafiki, angalia hivi, huyu rafiki ananipenda sana hivi hivi, kuna nini? Maana anaweza kuwa anakupenda kumbe anataka kutoe kafara. Maana kule wameambiwa unatakiwa umtoe unayempenda sana. Sasa anataka waonyeshe washirika wenzake kwamba wewe anakupenda sana. Kwa hiyo saa zote yuko na wewe, anakununulia vitu ili washirika wenzake waone wewe ndio anakupenda, kumbe hakupendi. Ili wakija kumwambia tunataka utoe kafara, akisema atoa kwingine, wanamwambia mtoe huyo. Alafu anavuka vuka, bwana, yani huyo bwana rafiki yangu, anambia huyo huyo, kumbe ndani ya moyo anachekea, yes. Mtu mmoja ananiambia, bwana, yeye rafiki yangu huyu tuko naye Bennett na yeye ana hela, lakini mimi ni hata nikimwomba hata hela hakula anipi, lakini tukienda kwenye sehemu ya kunywa, yani tunakunywa mpaka basi. Yaani tunaweza nikanywa hata pombe za laki analipa, lakini nikimwomba 10,000 tu nikale chakula anipi. Huyo nataka ufe. Huyo ni rafiki huyo. Yaani 10,000 ya kula hakupi, ila pombe utakunywa pombe za laki. Ukiona hivyo elewa. Bwana atusaidie sana. Tahadhari nyingine, amini jambo lingine ambalo ili kuepukana na kujihadhari na hao watu, tumia busara. Biblia inasema tumia busara, Mathayo 10:16. Biblia inazungumza kuhusu busara. Yesu anasema juu ya kwenda kwa busara. Hebu tusome Biblia, washa mic yako.
Tusome Biblia inasemaje?
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo
Mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Iweni na busara Unajua busara za nyoka ni nini? Busara za nyoka huwa akiona hatari, yaani mfano amekuona wewe, alternative yake namba moja ni kuondoka. Nyoka huwa anaondoka, hataki kugombana na mtu. Alternative number 2 ndo anasema sasa, kwa sababu nimekosa pa kukimbilia, sasa ndo napambana. Kwa hiyo maana yake watu kama hao, Biblia inasema jihadhari nao, kaa pembeni. Bwana atusaidie sana. Hebu nisomee kitabu cha Luka 10 mstari wa 3. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 3 anasemaje?
Enendeni, angalieni nawatuma kama wanakondoo.
Enendeni. Alafu namba 2 akasema angalieni. Jambo la kwanza wakati mnaenenda, yaani kuenenda maana yake kuishi. Alafu jambo la pili, angalieni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi weni na busara. Busara ni uwezo wa kutumia maarifa yako, uwezo wa kutumia akili, ni uwezo wa kupambanua majira na wakati. Wakati huu wa kusema, wakati huu sio wa kusema, wakati huu wa kunyamaza kimya, wakati huu wa kuongea, wakati huu wa kufanya hiki, wakati huu sio wa kufanya hiki. Hizo ni busara. Katika kitabu cha Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa 22, tumalizie pale. Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa 22 anasemaje?
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Mwambie jirani yako usirudie yale mambo yako ya zamani ambayo ulikwisha yaacha. Usirudi huko. Tabia ya mbwa ni kurudia, kurudia. Unamwambia acha hili, anarudia, acha hili, anarudia. Biblia imesema jihadhari naye. Na ngoja nikwambie kitu kuanzia leo. Yaani nikikuona una tabia kama hizi, mimi nakutupa nje ya kanisa na usije ukafikiria nitakurudia tena. Na kila mmoja aseme amina hata kama hataki.
Amen.
Nani anataka kukaa na mchafu? Mtu aliyerudia, yaani unataka tu tunakula matapiko yako, tunakula. Ah, no, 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 no. No, no, no. Hatuko tayari. Bwana atusaidie sana. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umeelewa kitu mpaka hapo? Mwambie jirani yako haturudi tena tulikotoka. Mwambie tena mwingine haturudi tena tulikotoka. Tunataka tuende mbele sasa. Tunataka tubarikiwe sasa. Tunataka tuinuliwe sasa. Tunataka tuwe bora sasa. Maana anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Tena akasema nami nitawatafutia watu wangu mahali, nami nitawapanda hapo, wala hawataondolewa tena, wala sitamwacha mwana wa mtesi kuwaonea kama hapo kwanza. Haleluya! Ndivyo alivyosema. Anasema na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na mahali pao pa kupumzikia penye utulivu. Tunataka tukae mahali penye utulivu. Tunataka tukae hapo. Tunataka tukae kwa usalama. Tunataka dubu alishe na mwanakondoo, simba ale majani kama ng'ombe, na ng'ombe alishe na dubu. Wote wakae kwenye mlima mtakatifu, na wote hakuna atakayeleta madhara. Wote wakae sehemu moja. Asiwepo wa kusema nataka nimmeze mwenzangu. No! Yaani wako watu wamekaa saa zote anawaza ameze mwenzake. Nasema katika jina la Yesu, yeyote mwenye tabia ya mbwa aliyekaa tayari kutaka kunimeza, ninamsambaratisha kwa jina la Yesu. Yes. Mwambie jirani yako jifunze nyuma ya wanadamu. Mwambie mwingine jifunze nyuma ya mwanadamu.
Yaani mtu wakati yuko hapa, wewe fesi nyuma yake kuna nini? Kwamba anawaza nini? Mzuri kwamba anawaza kitu gani? Anaweza kuwa hapa anacheka, lakini kumbe sio amecheka, amekenua tu, anasaga meno jinsi atakavyokurarua. Lakini kwake tunashinda na zaidi ya kushinda. Wanaheri hao watuwaziao mema, mema yakawe juu yao katika jina la Yesu. Tusimame. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu.